Sisi ndo Wanyabi.
We Mnyabi! We!
Ha, ha, ha.
We!
We. Ha.
Nakuona napiga agriculture.
Mnyabi, nipo kwenye bustani ya Eden.
Nakubali.
Napiga kilimo cha ukurupukaji.
Wewe unakurupuka Mnyabi.
Hivyo hivyo, shikilia hapo.
Nakubali. We Mnyabi, simekutana baba yako kwa mkongo.
Mnyabi. Ha!
Ha?
Umemkuta kwa mkongo.
Nimekuta baba yako kwa mkongo Mnyabi.
Siri imeshaanza kufichuka.
Siri gani tena?
Mnyabi kwa mkongo, babangu mimi kwa mkongo naye jamani, sio mzima.
Baba yako kwa mkongo tena kwani una nini tena hapo kwenye
Bwana wewe bwana Mnyabi, wewe hujui mkongo, wewe hujui mkongo, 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 wewe hujui mkongo.
ndo nini huu mkongo Mnyabi? Sasa ngejua mimi nimekuta kwa mkongo, baba yako na mkongo.
Ndio, yani babangu na mkongo sasa hivi matatizo babangu bwana, mambo akikubwa.
Ah, Mnyabi ushaanza kujua mambo ya kikubwa.
Nani wewe?
Wewe umeanza kuja mpaka mikongo na wazazi wako.
Toka hapa Mnyabi.
Ha!
Nimemsikia babangu akiongea na simu, anamwambia mwenzie, ukiwa unakuja njoo na mkongo, mambo yangu hayako sawa.
Ha!
Sasa wewe uone kwamba hamna vitu hapo, kuna vitu havijatimia hapo bado. Babangu mimi ana matatizo jamani, ila ndo sijajua ni yapi,
Uyajui sasa.
lakini ana matatizo problem.
Ha!
Limenitoka, achana nalo.
Sema sound good. Sikiliza Mnyabi, si nimemkuta baba yako na mkongo.
Sawa.
Wakaanza kuzungumzia tunasema figo milioni 300.
We
Ha?
ongea taratibu bwana.
Sasa ulimwanje nikwambia kwa sababu namfahamu mimi mzee Kidile.
Mzee Kidile, mzee Kidile kanipangia nini Mnyabi?
Ha! Ha!
Figo milioni 300.
Mzee Kidile alikuwa anamwambia mkongo, anamwambia mimi mwanao nasikia tu kukaa na figo moja kaenda kutona pa milioni 300.
Sasa
Nikasema ha! Mzee Kidile yule, mzee Kidile si ana mwanae.
anaongelea figo zake ama anaongelea figo zangu?
Anaongelea figo za mtoto wake Mnyabi.
Ne umejuaje? Toka eti zangu.
Mnyabi. Mnyabi anatolewa figo.
Nishauri Mnyabi nifanyeje?
Mnyabi anatolewa figo. Na baba yako mimi namjua.
Atafanya kweli ule mzee nisipokuwa makini ni mwai Mnyabi na mwai Mnyabi na uza mimi mwenyewe Mnyabi.
Baba usile chakula chake za kupa chakula kasinzia na kutoa zote.
Unaamka huna kitu.
Nakubali.
Milioni 300 Mnyabi. Ha! Hivi unajua Mnyabi na milioni ngapi?
Una milioni 600.
Ha!
Ha!
Ukichanganya na zako Mnyabi.
Meza kwangu bado changa bwana.
Ah, basi usikute hata yeye babangu anataka kuuza zake ndo zimekomaa.
Hamna za kwako unalima mpaka shamba huko mdogo wangu.
Zimekomaa.
Wewe unafuata.
Sasa Mnyabi, nani atakuwa meneja wangu nikitaka kuuza nisitapeliwe?
Ha!
Hey!
Mnyabi!
Nini?
Mamangu.
Mama yako safi.
Mama yangu akusimamie.
Mama yako safi.
Ha!
Mama yako mimi namuamini, mtu wa Mungu.
Oe! Namjua mama yako.
Mama yangu, mama yako.
Mama yako wewe.
Ah, mamangu staki Mnyabi. Ah, mamangu staki Mnyabi, anatamaa Mnyabi anaweza akataka. We Mnyabi unatolewa figo la kwanza milioni 300, alafu milioni 300 nyingine tumboni.
Yep. Anaiona imebaki. Mama yako.
Toa.
Weka na plastiki.
Mnyabi, ah!
Ah, usikubali Mnyabi. Mama yako anaweza kakuuza mwili mzima.
Baba. Ah.
Namjua. Bora mama yangu.
Babangu hapana pia kama ndo kaanza kudiscuss mambo ya figo kabla yangu.
Babako mlevi sana, hawezi kwenda kutoa figo.
Mlevi sana.
Ni wewe tu alikuwa anataka kudiscuss.
Najua huyo ni mimi tu.
Hamia nyumbani Mnyabi.
Wapi?
Kwetu.
Na ushasikia mambo ya figo unaanza kunipetipeti kwamba yani umeona figo zangu mimi ni adimu. Mnyabi, tutoe figo wote. Mama yako wewe akusimamie. Wewe mama yangu anisimamie mimi, ila pia siwaamini.
Mnyabi, tukutoe figo moja, utukomboe.
Huyo ni nani?
Sisi mimi mwanao ukitoa milioni 300 mimi si 100.
Kwanza Mnyabi, figo zangu zimefeli.
Ah, uchoyo.
Uchoyo nini Mnyabi wanasemaga figo zimefeli?
Unatunyima figo zako.
Wewe umefeli mtihani, hujafeli Mnyabi shule.
Kwa hiyo umefeli mtihani, unafeli na figo.
Figo limefeli Mnyabi. Kwanza Mnyabi nakushangaa, unajiuliza, unashindwa, unaogopa kutoa figo, unajua kazi ya figo unaijua Mnyabi?
Unashangaje? Kazi ya figo?
Ujui sasa unang'ang'ania kitu tumboni, haujui hata kazi yake, hata ukitoa uzuriki. Oje sikia mtu anamwambia mwenzie nipe figo moja kwamba naenda kutolewa figo moja.
Najua. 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 Najua.
Toa figo.
Toa wewe.
Sitoi, ni yako ni yangu.
Si yako?
Toka, sitoi figo tena na babangu naenda kumpiga kule kule kwa mkongo.
Uko na kutegemea Mnyabi.
Tu figo anaongelea figo alafu naona kuja kuniletea figo milioni 300 ni hela nyingi.
Unataka kupigana?
Nani?
Mpaka umeanza kumind kwamba utolee figo zako figo moja tu na mahindi kadogo hivi kafigo kama kakorosho. Milioni 300 nashinda kutoa.
Hivyo Mnyabi unaweza kukuta kweli kafigo ni kadogo.
Kadogo nimekaona kadogo Mnyabi.
Watu wanaongelea mambo za kutoa figo kwenye mwili wa mtu, unajua inaweza kawa ni haiki tu anatolewa.
Sema unaweza ukatoa moja moja na baki kagoma pia kufanya kazi tumekuzika.
Mbona ongea kama vile nimekubali, kama vile hii dili wewe unaijua, Mnyabi unaijua.
Wewe Mnyabi tunakutegemea.
Achana na mimi, katoeni figo za wanachuo waliofaulu, figo zao ndo hazijafeli.
Ah.
Ah, nao ni swala hilo.